Haielezeki kwa sababu Mungu kila kukicha anatenda miujiza. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Asante. Yuko wapi kijana James Jonathan? Songa mbele. Ni jambo gani la kumshinda Mungu?
Hakuna.
Hakuna. Yeye ndiye mwanzo na mwisho. Sasa leo nataka msikie ushuhuda kutoka kwa kijana ambaye amepitia changamoto nyingi sana katika maisha yake, ambaye amekuwa akikatishwa tamaa na watu wanaomzunguka. Walikuwa wanakatisha tamaa kipindi gani?
Nikiwa mimi nina shida,
Akiwa ana shida, walikuwa wanakukatisha vipi tamaa?
Waliyasema mengi sana ya kwamba mimi sitoshinda.
Yepi? Walimtabiria ya kwamba hatoshinda, lakini Mungu ni wa ajabu. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Asante. James Jonathan, naomba uwaambie waumini wale waliokuwa wanakukatisha tamaa sasa hivi wanachokiona ni nini?
Wanaona miujiza,
Wanaona miujiza iliyofanywa na Mungu. Wana lolote la kusema?
Wamekosa ya kusema.
Nauliza, wana lolote la kusema?
Hawana la kusema, hawana.
Hawana. Unatakiwa kumshukuru Mungu leo mbele ya kanisa, maelfu wakusikie. Mpeni maiki, zungumza.
Asante Yesu kwa yote uliyofanya kwangu.
Amefanya yepi huyo Bwana Yesu?
Umenitoa chini sana
Na kukuketisha wapi?
Na kuniketisha juu.
Makofi mengine na vigelegele. Asante. Ni hayo tu ndiyo Bwana amekutendea.
Na baraka umenipa na shetani ameshindwa.
Shetani ameshindwa. Sasa hivi kijana ana maisha yake safi, ana biashara yake nzuri, ni Mungu amejibu maombi yake. Sema asante Baba.
Asante Baba.
Amen. Na ndipo akaamua kutunga wimbo mzuri kumwimbia Mungu kwa haya yote aliyomtendea. Sogeza maiki mdomoni mwako, imba.
Wamekosa ya kusema, wamekosa ao.
Subiri kidogo. Aise, wewe unanyanyuka kwamba huoni kijana anaimba? Unataka uende wapi?
Nikapige kinanda na kigita.
Ala. Sasa kama umenogewa na wimbo, huyu kijana anaitwa James Nathan na wimbo wake unaitwa Wamekosa. Unaweza kuupata YouTube na linki nimekuwekea hapo juu. Endelea.
Na baraka umenipa na shetani ameshindwa, hakika nimevuka. Asante Baba.
Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Asante. Basi naomba tuendelee kumsapoti kijana wetu kwa kusikiliza wimbo wake. Nafikiri ni muda wa sadaka.